So drip check na Wako Jacko tukiwa na Mnyamwezi hapa. Whole celebrate today. You are drip check off Mwamba Mnyamwezi. Mambo vipi?
Mimi niko poa kabisa kama kawa.
Kama kawa. So how much tukianzia juu mwanangu kwenye t-shirt? Yeah, kama ulivyotupia hapo how much inaenda?
Ah, kwa haraka haraka sijui labda 350,000 fulani hivi.
T shillings.
T shillings labda.
Yeah, noma sana. Kutokea wapi? Calvin Klein Jeans, naona logo ni kubwa, Unyamwezi ni mwingi. So, bana, hemu waambie hiyo bei kwanza washtuke kidogo.
Ah, nafikiri labda kwenye mawani hapa, hii mawani ni 50,000. T-shirt hizi zinajulikana. Hizi tunaziuza dukani kwetu Sinza pale Shaivina Outfit. Shilingi 25,000 tu unazipata.
Of course.
Haya, ukija hapa chini pia tunaziuza pale chini ni karibuni 40,000 fulani, 45,000.
Yeah, Unyamwezi.
Kiatu 150,000.
Wow.
Si unaelewa?
Balaa.
Saa nilipewa zawadi na baby kwa sijui bei. Sijui bei yake. Kimkoba hiki nilikinunua tu, kuna mwana alikuwa anakipitisha shilingi 25,000. Kwa hiyo wao watakalkulate watajua.
So nobody you calculate but you see, so unajua ni mtaji mtu kavaa eh? Eh, ni genge la mtu ujue umevaa.
Hivyo yani.
Sawa, shukrani sana.
Pamoja.
So ukisikia neno sikupendi inawalenga watu gani?
Inawalenga wale watu ambao wanashindwa kuheshimu haso za kijana ambaye bado anajitafuta. Haso za kijana ambaye ndoto yake bado haijakuwa wazi. Haso za mtu ambaye bado anapambana halafu vitu bado havijafunguka. Watu wa namna hiyo yani.
Okay, today you listen listening part ya Dogo Pateni. You're welcome bro.
Thank you a lot.
Hadi hapa nipo na Pateni wa Mchongo. Eh bana, kafaa sana Pateni Mnyamwezi. Nataka nijue drip check yake ya leo. Eh bana, mambo vipi?
Kama Yeah.
Kama kawa. Harakati.
Alhamdulillah.
So ikitokea watu wamekwambia, tuangalie kamera. Ikitokea watu wamekwambia wewe ni Pateni, inakuwaje yani? Unajiteteaje?
Ah, hiyo inanikutaga mara kadha wa kadha, watu wananifananisha naye mshikaji.
Wanakufananisha na Pateni.
Ya, wananifananisha naye. Mimi huwa nakubali tu kutokana na watu ndo wanasema, afu asilimia kubwa watu ndo wanakuona. Kwa hiyo mimi nakubali.
Sawa, drip check ya leo, so written part ya usiku wa sikupendi ya Pateni. So shati bei gani mzee?
Ah, hii shati bwana, kama unavyoiona hapa ina nembo, hii nembo ya kampuni bwana, hii Ya, nimechukua kwenye kampuni.
Uncles. So na upande wa kiatu nini Mnyamwezi? Na hicho nacho kampuni au?
Amna, kiatu hiki nimechukua 50 kwa mwanangu. Eh, kaniwezesha.
So poa. Eh bwana, mmesikia bei ya kiatu. Vipi kwenye upande wa cutting ya kati hapa inakuwaje?
Wapi humu?
Eh.
Au humu mwenyewe tu Karume.
Karume.
Eh.
So jamani mashabiki ongeeni kwa upande wenu. Mnavyomuona mnamuona Pateni au mnamuona nani mwanangu? Mnamuona haina noma mwanangu. Poa, sasa sikia Pateni mwenyewe anakuja soon as possible. Akitokea itakuwaje?
Ah, so first day naonana naye. Kwa hiyo naamini huwa always nikimwona mimi na feel happy kutokana ni mtu ambaye watu wengi wananifanisha naye.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nahisi
Ulivyomuona haja kushangaa mlivyoonana siku ya kwanza?
Tulishangaana.
Mlishangaa.
Ya, alinishangaa hivi kidogo, sema alikuwa katika haraka ya.
Alishtuka. Okay. Haina noma mwanangu, mimi official boy wako Jacko. Ciao.